Basi wakawa wanatoka kule ndani katika chumba cha upelelezi.
刘欢，
Yohana ambaye ndio
去发动所有关系，想办法找到线索。
Chukua watu wawili, nenda mkachunguze kete tunaanzia wapi katika upelelezi.
我去趟公安医院。
Nyinyi mliobaki mtakuja na mimi.
陆
Lakini Liu,
有事吗，龙大队长？
kuna shida yote Captain Long?
突击队有什么安排吗？
原定
Mimi kama kikosi cha Tiger ninahusika bila shaka katika utafutaji wa clue, yani kete ya kuanzia kwenye upelelezi ya kambi. Hii ni kazi yangu kama Major Crime Unit Investigation.
的工作，
Mimi nahusika. Baada ya hapo nitakupatia amri au taarifa atakupatia bosi wako.
你吧。
Okay, binti akaisha. Yeah.
你们两个带好各自的队伍，
Nyinyi wawili hakikisheni mnakuwa pamoja
让我们猛虎突击队去公安医院看看伤员。
bila kuiangusha kikosi chetu.
开车。
等等，
Ama lakini ngoja.
组长他们那辆车，你还带辆车干嘛？
Kuna gari la Mr. Liu. Kwa nini tusitumie gari kwenda kuwasalimia wale jamaa ambao sasa hivi wako hospitalini, akiwa mmoja ni askari wa traffic na ule mwingine ni ule victim wa pili. Kwa hivyo wanataka kuona, ila lazima wafuate maelekezo.
集合！
Haya, kusanyika. Hiyo ni amri kitoka na kusanyika chap. Hauna muda wa kupoteza, hii ni amri ya kamanda. Yeah.
把长枪留下，带短枪，跟龙头去。是。
Kwanza sasa wataache bunduki zao hapa, watafuata amri inayofuata.
什么情况？只带吴迪自己去啊？
Jamaa anaitwa Zhang Zheng, yani Assault Team Explosive Team, kikosi cha mizinga.
什么意思啊？你们俩啊？
啊，行了，都别吵了。
Tulieni, msigombane hapa.
是去看望受伤的警察。
Kule kama mnavyojua kuna askari aliyeumia.
啊？我就是个司机啊。去吧。
Sasa kati yetu nani atakuwa ataendesha gari? Eh? Nani driver?
注意安全啊！是。
Na baba sisi wawili haya, be safe, kweni salama. Hao wawili walichaguliwa kwa ajili ya kwenda hospitali. Wazee tuonana, kaambia poa mzee, hamna noma.
兜里话都没钱啊，吴迪身上有。
Hem, ngoja kwanza se. Hem, tuende bwana, si kumsikiliza. Watakupotezea muda tu. Okay. Hospitali huko sasa. Mwamba ni nani tumfahamu, lakini ni traffic na hii ni usiku wa kwanza kazini. Alafu nakutana na dhoruba hivi. Hawezi sahau na kauli ya yule mtu akisema, afisa nisaidie, alipokwenda tu master alikula risasi akaenda chini. Hizi ni kumbukumbu nakumbuka katika tukio lililotokea katika pale njiani. Hawezi sahau. Yote yametokea kicheki na mtoto mmoja na mke wapo wanasubiri ICU, yani intensive care unit, kwa habari zaidi kutoka kwa madaktari.
嫂子，
Shemeji,
对不起。
pole sana. Alimwambia shemeji yake pole sana, lakini sasa ndio hivyo, haina namna, atafanyaje? Mwamba na damu kila sehemu, akiwa anahuzunika na kusikitika, lakini bado haisaidii. Tunasubiri tu kwamba madaktari utasemaje kuhusu hali ya mtu, je, atapona au atakufa? Wakati kumbuka, uchunguzi unaendelea juu ya uhusika wakubwa wa matukio yaliyosababisha ya kutaka kuhatarisha maisha au shambulizi la kuua.
歪了。
Baba alishaniambia askari waga asikitiki, yani askari waga wasikitikage hivyo. Alafu weka kofia yako fresh. Askari wa walii bana. Akandoka janjaro. Babake na matandiko risasi.
谢谢。
Anambia asante. Leo amemfundisha ujasiri.
爸爸说的对，
Kweli babako alikuwa sahihi.
警察的帽子不能歪。
Ofisa hataki kulia.
你爸爸不会有事的。
Babako atakuwa salama pia. Akicheki hivi. Baba.
Respect, heshima.
李斌，
Yes, sure.
在公安，
Elite officer. Wewe ni wewe ni huko awesome sana.
去玩吧。
Neno ukacheza na toa heshima namna hiyo. Sasa ni mtoto wa askari, kwa hivyo vitu vingi anavijua.
你们是特警队的，
对，
Nyinyi mmetoka SWAT team, kama ndio kikosi cha Asal team. Long for you. Katoa heshima.
交警六大队
Traffic officer Zen anaitwa Shen. Yeye jamani anaitwa Shen.
刚报到一星期，今天
Ameripoti wiki iliyopita na leo ni siku ya kwanza kazini.
兄弟，
First day in duty.
第一，
Anaona bahati sana, siku ya kwanza kazini
胡迪，
umepona. Udi.
对不起，跟你开玩笑的。
伤员情况怎么样？
Unapaswa kuwa mvumilivu kwa sababu haya ni matukio endelevu.
凶手抓到了吗？
Wamemkamata muuaji na mbeba bado uchunguzi unaendelea. Kesi kwa uchunguzi bado. Wamekuja na maua. Hii ni desturi ya kuja kumwona mgonjwa kwa wenzetu, sio kitu cha kushangaa. Kwa heshima akavua kofia.
嫂子，
Ambaye shemeji, kamata hiyo. Ni mke wa askari mwenzake.
对不起，
Akaambia pole sana, tumechelewa,
将坏人扼杀在萌芽状态，
lakini tunakuhakikishia kitu kimoja, hili halitenda bure bure. Tuamini sisi. Night long for you.
一定会把他。
Nitamkamata huyu mhalifu haraka iwezekanavyo. Mama analia, maskini ya Mungu. Jamaa akaambia pole sana. Sasa Chalia akacheki huyu askari ana silaha. Anao bastola, akaona hii mbona ni ile ile babangu anatumiaga. Akaja akawa na force kuitoa. Jomba akamsaidia akachomoa zile risasi. Alivyotoa risasi alafu anampa ikiwa empty. Chalia akaitizama akawa na Shena anakumbuka jinsi babake na alivyotandikwa risasi. Walikuwa hawana risasi, yani hawana silaha. Wangekuwa na silaha basi wangeliwahi tukio mapema, wangeshambulia.
我要一把枪就好了。
如果给你一把枪，
Ungelikuwa na bunduki, je, ungefanyaje?
第一时间开枪，
Anasema ningeshambulia, nisingeacha.
干掉那几个王八蛋。
Wale wapuzi nisingemwacha hata mmoja, wasingeondoka bure.
很多场面很，
Akaambia ilikuwa shida, maana alikuwa wengi.
在不
Ulikuwa na garanti gani usalama wako?
将歹徒一枪毙命吗？
Ni ngumu kuwashambulia kwa wakati mmoja criminals wakiwa wengi, lakini mbona askari mmoja katika hao special weapon aliweza? Mwanzo picha tuliona tukio hili hapa katika ile sehemu ya kwanza, wakati ilifanyika operation maalum. Hizi ni kumbukumbu baba. Mtu mmoja alijitetea. Dau alikuwa si mwingine bali ni Mr. Lung. Aliweza peke yake. Leo kwa nini huyu anayesema anaweza, kwa nini ashindwe? Anasema anaweza, mba kweli mba ndio na uwezo kufanya hivyo.
你的心情，
Akaambia brother, mimi naelewa jinsi unavyojihisi kwa sasa.
命工作各有分工，你、
Kila mtu ana maumivu, lakini hii ni kazi yako.
我们
Wewe ni direct traffic police, kwa lazima ifanye kazi yako, niamini.
这一切不是你的错。
Sio makosa yako, ilikuwa katika sehemu ya kazi.
嫂子，先别难过了，等你丈夫手术完，
Anaambia tutasubiri mpaka wakati mume wako operation itakapokamilika tupate kujua aina ya risasi ni ipi, ili uchunguzi utakapoanza basi kusiku na mambo mengi itakuwa rahisi.
Na hii niseme bwana, tunaunganisha katika nyingine inayofuata, sehemu ya nne inakuja. Hii ni tatu, kitu na kita SWAT, yani SWAT.